Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil karim والرسول الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Leo tunaleta jibu kamili la ndege wa ajabu. Jibu kamili la ndege wa ajabu. Kwanza nitangulize shukurani zangu kwa wale ambao walioniandikia message kujaribu kujibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe mara kadhaa malipo ya kheri. Na wale ambao walionipigia simu kutaka kujaribu kujibu, na katika majibu yuko mtu mmoja kajaribu zaidi ya mara sita. Kajaribu zaidi ya mara sita. Jibu la mwisho akawa kidogo anataka kupatia, lakini ikawa hajafikia. Kwa hiyo mnakumbuka mwezi mmoja nyuma huko tulitoa somo la ndege wa ajabu, tukataja sifa zake, lakini tukauliza huyu ni ndege gani? Lakini kama wiki tatu nyuma tumetoa nusu jawabu la ndege wa ajabu. Ile mara ya kwanza watojaribu na mara ya pili pia wamejaribu, pamoja kwamba mara ya pili waliojaribu walikuwa ni watu wawili. Mara ya kwanza wajaribu wengi, lakini sasa safari hii wamejaribu wawili. Sasa tunaleta jibu kamili la ndege wa ajabu. Ndege huyo ni ndege gani? Na Waislamu mbona tumekuwa ni wavivu sana? Tumekuwa ni wavivu sana kwenye mambo ya dini haya. Lakini wako watu jana walikuwa wanaomba, hebu tupe magoli ya Yanga kumfunga Simba, walikuwa wanaomba magoli, wanayatafuta kwa udi na uvumba. Lakini kwenye mambo ya dini watu wanakuwa si wenye pupa hivyo. Na tulitaja kwenye lile jawabu nusu kwamba hiyo aya kumtaja ndege huyo imo kwenye Suratul Israi kati ya aya ya kwanza na 16, tukasema 10 mpaka 16 hapo katikati hapo, lakini mpaka hivyo ilikuwa ni ngumu sana. Sasa leo tunatoa jibu. Ndege huyo ni ndege gani? Ndege huyo ni amali zetu. Ndege huyo ni amali zetu. Amali zako wewe ni ndege na amali zangu mimi ni ndege. Sasa rudi kule nyuma ukaangalie sifa za yule ndege, utagundua kuwa ni ukweli huyo ndege ni amali, kwa sababu huyo ndege anaruka kwenye mti mmoja tu, na huo mti ukifa hahami kwenda kwenye mti mwingine. Ndio amali. Amali zangu zinakuwa kwangu, na nikifa amali zangu haziwezi kuhama kwenda kwa mtu mwingine, wala haziongezeki kwenda kwa mtu mwingine. Umeona? Ndege wa ajabu ana rangi nyeupe pe, kwa maana ni amali zako zikiwa njema zitakuwa nyeupe. Yauma tabyaddu wujuhu, siku ya kiyama ziko nyuso zitakuwa nyeupe. Lakini kuna amali mbaya zinakuwa ni nyeusi ti, ndio wataswaddu wujuh, na kuna nyuso nyingine zitakuwa nyeusi. Sasa ndege huyo ni amali. Amali ndiyo ndege wa ajabu kuliko ndege yoyote yule alioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizo amali zimetajwa kwenye Qur'ani kwamba ni ndege, Suratul Israi aya ya 13. Suratul Israi aya ya 13, Mwenyezi Mungu anasema wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu. Pigia mstari hapo hapo, ta'ira hapo ndege. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu Fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Hiyo ndio ilikuwa aya ametajwa kwenye Qur'ani kwenye aya ya 13 ya Suratul Isra. Sasa amali ni ndege ambazo Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atambebesha mtu, atambebesha amali zake, tabebeshwa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala siku ya Kiyama, wala taziru wazirun wizratun ukhra, wala hatobeba mbebaji siku ya Kiyama kubeba mzigo wa mtu mwingine, atabeba mzigo wake mwenyewe. Sasa ni Suratul Isra. Wa kullal insan, na kila mwanadamu, alzamnahu ta'irahu, umeona, tumemuumbia na tumemlazimisha amali hizo zitakuwa ni ndege wake yeye mwenyewe. Wa nukhriju lahu, na tutamtoa ndege huyo siku ya Kiyama, kitaban, akiwa kwenye umbile la maandishi. Alzamnahu ta'irahu fi unuqi, tumemlazimishia kubeba amali zake katika shingo, maana atazibeba juu. Wa nukhriju lahu yawmal qiyama, na tutamtolea mtu huyo amali zake siku ya Kiyama, kitaban, hali ya kuwa zimeandikwa, hali ya kuwa ziko kwenye kitabu, manshura, kitabu ambacho kitafunuliwa, kitakuwa kiko wazi. Kwa hiyo tutahadhari, tunapofanya matendo haya tunatengeneza umbile la kiumbe. Matendo tunapoyafanya tunatengeneza umbile la kiumbe, na tukasema ndege huyo huwa ananusuru sana, na ndege huyo huwa anaangamiza sana. Ananusuru sana kama ni amali njema, kama ni amali njema zitanusuru sana, lakini kama zikiwa ni amali mbaya zitakuangamiza sana. Na ndiyo siku ya Kiyama watu wataonyeshwa amali zao zitakuwa mbaya, watamwambia Mwenyezi Mungu, irji'na na'malu salihan, Mwenyezi Mungu turudishe duniani tukafanye tena amali njema. Mwenyezi Mungu atakataa, hakuna tena nafasi. Nafasi ni. Kwa hiyo jibu la ndege wa ajabu ni amalu njema, na ndege huyu ametajwa kwenye Qur'ani, ni kweli ametajwa ndani ya Suratul Isra, na aya aliyotajwa ni aya ya 13 katika Suratul Isra. Kwa hiyo tuwe makini na amali njema. Kwa hiyo ukirudi kule kwenye ndege yule, zile sifa kakae umsome kwa makini, utakuwa unazisoma amali zako. Kama ni njema utaona sifa zake ni nzuri, na kama ni mbaya utaona sifa zake ni mbaya. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hiyo somo letu lilikuwa kitendawili chetu ni hicho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.